Ya Rahman, ya
Wanatafuta mtoto zaidi ya miaka 15, lakini siku akimpata mara nyingine wasikia kaokotwa hapo kwenye jalala, kwenye mfuko. Huu ni ukatili, udhalilishaji kabisa na uuaji ulio dhahiri shahiri. Lakini tuelewe wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama asema, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutila. Ataulizwa mtoto aliyezikwa akiwa yuko hai siku ya Kiyama, kwa dhambi ipi uliuawa? Allah anajua mwenyewe, yeye mtoto hajui. Mtoto hana kosa. Bora wewe utubie kwa kosa ulilofanya. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, manzana yauman, yoyote atakayezini japo siku moja, thumma mata, kisha akafa, walam yatub, wala hakutubia, dakhala nara bighairi hisabi, huyu ataingizwa motoni bila ya kufanyiwa tena hesabu. Hesabu yake imekamilika. Umezini siku moja tu katika umri wako, lakini hukuzini tena, hukutubia mpaka mauti yamekufikia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuambie, arba'atu dakhala nara bighairi hisab, watu wa aina nne wataingizwa motoni bila ya kuhesabiwa. Kwa hiyo Waislamu, haya yote ni mambo yetu, haya yote ni majukumu yetu. Tukichanganya huku na huku, kila mmoja ana kuna yapi jamani? Ina maana aliyozungumza jana, yashozungumzwa leo asubuhi, yashozungumzwa saa 6, yazungumzwa, naendelea kuyazungumza. Sasa hivi masikio yote yametega hapa. Kwa hiyo Waislamu, tunarudia pale nukta ambayo nimesema, kuonesha nguvu za Allah na maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale aliposema lillahi mulku samawati wal ardh yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u dhukuran wa yahabu liman yasha'u, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukuran au yuzawwijuhum dhukurana wa inatha. Hii ndio nukta. Kwa kumalizia hii, tuone kwamba ufalme mbinguni na ardhini, kama kuna mtu anajisifu katika ardhi, katika mbingu za Allah, lillah, yote yamethibiti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah tabaraka wa Ta'ala, Waislamu, ndiye mwenye maamuzi. Yakhluqu ma yashau, Allah anaumba anavyopenda yeye, wala si matakwa yako wewe unavyotamani na unavyopenda wewe. Allah akishaamua ameshaamua. Yakhluqu ma yashau, Allah anaumba anavyopenda. Yahabu liman yashau inatha, Allah tabaraka wa taala humpa huba na humpendelea na akamchagua anayemtaka akamjalia kumpa watoto wa kike. Hayo ndio maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe kama huridhiki nayo, hutokuwa na njia, wakati Allah tabaraka wa taala ameshatoa maamuzi kukuruzuku watoto wa kike, huna njia yoyote ile ambayo utampata mtoto wa kiume. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa maana hiyo Waislamu, ndugu zangu katika imani, hili ni jambo, ni neema. Neema hii Allah akamwacha mwingine akampa mwingine, tena huba, mapenzi ya hali ya juu, huba min Allah, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Yahabu liman yashau inatha, humpa mtakaye watoto wa kike. Allah tabaraka wa taala anatoa hukumu kumbarikia mtoto, kumpa watoto wa kike wakiwa ni 10, 5, 6, 7. Akishasema hapa sitoi mtoto wa kiume, sasa na wewe utapata shida.
Ndio mara nyingi ndugu zangu wa Kiislamu, hata sisi wanaume, mara nyingi unapomshuhudia mke wako anazaa watoto wa kike, bado hujafurahi kabisa, bado hujafurahi. Lakini mimi Waislamu, kama ndugu yenu katika imani, nasema mimi nilipooa umri wangu nilibakia miaka 5, Allah tabaraka wa taala hajanipa mtoto, nikamuomba ya Rabbi, mara ya kwanza kama utanipa mtoto ya Allah, na kuomba unipe mtoto wa kike. Takbir!
Allahu Akbar.
Hapo niliomba 85, Allah tabaraka wa taala anambia dua yako nimeipokea, mke wako nishambebesha ujauzito, subiri kilichomo ndani ya tumbo ni kike ni kiume. Waislamu, alizaliwa mke, nilifurahi mno, nilifurahi mno, alhamdulillah. Vile dua ilikubalika kwamba Allah anipa mtoto wa kike na imtaka na roho yangu ikafurahika kabisa. Allahu akbar. Kwa nini nichukie na mimi nilizaliwa na mama wa kike? Kwa nini nisimpende na mama yangu ni mwanamke? Lakini Allah akanambia na kuonesha tu kidogo, huyu hutakaa naye muda mfupi, huyu nitamchukua nikuangalie vipi, utaomba tena wa kike utaomba wa kiume. Mara tu baada ya mwaka mmoja, Allah tabaraka wa taala akanambia sasa nachukua amana yangu na kuvua yule mtoto ambaye ulinitamani. Basi Waislamu, kusema kweli, mtoto wangu akafariki, tukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pamoja na yote hayo, alinichukua muda mrefu sana yule mtoto. Kwa sababu gani? Wakati nala chakula sikipenda abakie na mama yake, vile nakula chakula nilikuwa mwenyewe namchukua namweka sehemu ya mapaji. Sasa kila ikifika wakati wa kula, kilio kilikuwa kinanijia tu na mkumbuka ule mtoto, lakini hatimaye akasema Allah subhanahu wa ta'ala ametoa maamuzi yaliyokuwa ni sahihi. Nikaendelea kuvumilia, nikaendelea kuvumilia, akamwambia Rabbi, umechukua, bado natamani niwe na mtoto, unipe tena mtoto wa kike. Allah tabaraka wa taala akanambia dua yako nimeshaikubali. Allah tabaraka wa taala akanipa mapacha wawili, takbir, wote wanawake. Naam, Allah akanambia nimekupa mapacha wawili wa kike, piwa na wewe, sura moja. Naam, Allah akanambia nanchukua Fatuma wiki wa kwanza atakufa, wiki wa pili Zainab naye atafariki. Wote wakafariki, walipishana wiki moja wiki moja. Inna lillahi. Tukasema Allah ndiye mwenye maamuzi. Lakini nikaendelea tena kusema ya Rabbi, naomba, nahitaji mtoto wa kike, nampenda, niwe na mtoto wa kike. Kwa sababu gani? Nipate mkwe. Ndio maana yake Uislamu. Yule ni mkwe wa fulani anayemwolea mwanawe. Jambo linifurahisha sana mimi, kuna zangu wadogo wanawakwe, mimi sina. Basi Allah akanambia nakupa tena. Basi akanipa tena, na kwa bahati nzuri aliponipa tena wa kike vile vile, akachukua wiki moja hospitali na akafariki. Na wote kwa bahati nzuri, wote watoto wanne wa kike walifariki hospitali ya Micheweni. Kwa hiyo ni kusema inna lillahi. Nikaendelea nashukuru Allah tabaraka wa taala. Kuanzia hapo nilisema ya Rabbi, maamuzi yako mwenyewe. Nilikaa sana ndugu zangu wa Kiislamu, bado sijapata tena mtoto, lakini Allah tabaraka wa taala akaniruzuku tena, muda ushakwenda, kapata mtoto mmoja wa kiume. Sasa hivi takribani ana umri wa miaka 22. Naomba Allah atujalie mtoto wa kheri inshallah, afuate nyendo ambazo inshallah naenda nazo. Tukaendelea, Sasa hivi namiliki watoto watano mpaka sasa hivi. Wa mwisho mpaka sasa hivi mke wangu hajazaa ni mtoto wa kike, na huyu nikampa jina anaitwa Farahna binti Sharif Ahmad. Takbir. Kwa hiyo inshallah huyu mtoto huyu Farahna, inshallah vijana wa leo mliopo hapa, ukihitaji mke ndaoa Micheweni, basi yuko mtoto mmoja anaitwa Farahna Sharif Ahmad. Huyo utachukua mbele ya wazazi wake wenye heshima kubwa.
Ni mmoja tu wa kike.
Ni mmoja, wanne waume na mmoja mashallah, ni hiyo furaha yetu inshallah.
Mashallah, Mungu akupe mkwe mwema.
Amina rabbil alamin. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, watoto wote tunaowazungumza, mke na mume, wote wana faida. Sasa tuangalie yahabu liman yashau inathan, Allah tabaraka wa taala humpa mtakaye watoto wa kike watupu. Nachukua maamuzi hayo hayo kwamba Allah ameshaamua, amekupa watoto wa kike, pokea, ni riski. Mwingine amhitaji wa kiume, lakini Allah hajampa. Wayahabu liman yashau dhukur, Allah tabaraka wa taala vile vile humpa mtakaye, tena amempendelea kabisa, humpa watoto wa kiume watupu, kama ni 10, ni 15, ni 12, lakini Allah tabaraka wa taala ameshatoa maamuzi, hakuna mwingine yote ambaye anaweza kuleta maamuzi hayo. Wewe nenda kwa wataalamu ukamtafute, nenda kwa mizimu ukamtafute, zama bahari kuu ukamtafute wa kike, lakini Allah ameshatoa maamuzi kwamba wewe watoto wako wote watakuwa wa kiume. Na hapa mama hufika mahala akasema bado sijapata wenzangu. Waislamu, kama mimi na nyinyi tuulizane, kwani yule mke uliyooa niliyooa na wale watoto uliowazaa niliozaa, nani kati ya wawili mwenzako ni yupi? Mwenzao ni yupi? Ni watoto, ni mke na mume ndiye tuna mwenzawe? Si tulioana wawili jamani, kwa kutafuta. Ina maana kumbe tunajisahau kusema kwamba bado sijapata mwenzangu, kumbe mwenzio kushamsahau ni ule mke wako. Ile ndio ile chumo lenu mlilochuma, Allah kakubahatisheni, kakuruzukuni, katoa maamuzi, kakupa kile ambacho ametoa maamuzi yake. Kwa hiyo kuanzia leo tuelewe kwamba kumbe wale watoto sio wenzio. Mwenzio ni yule mke ambaye mlifanya mashauri kwa ajili ya kuitafuta familia. Tuko pamoja eh? Yule mke ndiye mwenzio, wale watoto ni chumo lenu. Tuko pamoja mpaka hapo? Nafahamika Waislamu? Haya, au yuzawijuhum, njia nyingine Allah asema au humchanganyishia, au yuzawijuhum, mwingine Allah katoa maamuzi akamchanganyishia dhukurana wa inatha, madume na wake. Tuko pamoja eh? Hii Allah anachanganyisha, wengine anawachanganyishia kama Adam alayhimussalam. Adam na yeye vile vile Allah kamruzuku watoto 40. Mama Hawa kajifungua mimba 20, lakini zote yuzawijuhum dhukurana wa inath. Mimba 20 kajifungua watoto 40, 20 wanaume, 20 wanawake. Huyo ndiye nani Waislamu? Huyo ndiye Adam na Hawa, kapata watoto 40 kwa mimba 20, waume 20 na wake. Lakini kwa bahati nzuri sana Waislamu, pale palifanyika hasad. Wale watoto wa Adam walipofika umri wa kwamba watafutiwe wake waowe, Allah akamwambia Adam, watoto wako waozeshe wake. Na wakati huo kuna Adam na Hawa na watoto wao, hakuna mtu mwingine. Lakini amri ya Allah tabaraka wa taala asema waozeshe watoto wako wake, kila mmoja muozeshe mke ili kizazi kiendelee. Sasa Adam akauliza, vipi niwaozeshe? Akamwambia, Kila mmoja aoe pacha ya mwenzake. Habil amoe ndugu yake Kabil, na Kabil amoe ndugu yake Habil. Ikaja hivyo, lakini mzozo ulitokea, ikabidi Habil auliwe, wakabakia watu wangapi? 19 wanaume, na wanawake wakabakia wangapi? 20. Ndo mpaka leo ukaona tumekuwa kidogo wanaume, wanawake hatuwamalizi kuwaoa. Huo ndio ukweli wa jambo hilo. Alipungua huyu mmoja tu, wala ni 20 sasa ni 19. Kwa vile inshallah namalizia temu za kula tayari, namalizia Amir. Kwa vile hii ndivyo ilivyokuwa. Kwa kumalizia nukta yetu Waislamu, Allah maamuzi mengine asema wayajalu man yashau aqima. Angalia maamuzi ya Allah, na akamfanya mwingine akawatasa. Waislamu hayako hayo. Kuna wanaume hawazai, kuna wanawake hawazai. Hayo ni maamuzi ya Allah tabaraka wa taala, si maamuzi ya wewe mwanamume, si maamuzi ya mwanamke.
Takbir. Allahu Akbar.
Wayajalu man yashau aqima. Allah subhanahu wa taala akamjalia mtakaye, akamfanya yeye ni tasa. Mwisho wa aya inasemaje? Sheikh, kidogo tumalizie aya. Innahu alimun qadir. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi na ana maamuzi, au si ndio Waislamu? Alimun, anayo ilmu ya kufanya hiyo, tena qadir, ni mweza. Kwa hiyo huna ujanja, sina ujanja, pokea Allah tabaraka wa taala kile ambacho amekuruzuku. Naamini ndugu zangu Waislamu, inshallah ujumbe umefika inshallah. Baada ya kusema hayo, nasema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa amalana minar riya'i wa alsinatana minal kadhibi wash-shatm. Allahumma ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allahumma fir abaina wa ummahatina wa jaddatina wa mashayikhina wa muallimina wa ustadhina wa hababana dhurriyyatina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibu da'awati ya qadi alhajati wa ya kafi almuhimma la tadana dhanba la ghafartan wala hamma illa farajtan wala marida la shafaitan wala mayita illa rahimtan wala asira illa yasartan wala aiba illa satartan wala hajata min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.